Crazy Rocket now available on PMBet.
Master vipi?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Haujaua ndani leo.
Mimi ni kwa kocha leo. Nimeenda kama kocha Mikel Arteta wa Clouds Dream Team. Tumecheza dhidi ya Kings, tumepata sare ya bao 1-1. Yes.
Nani alomba po?
Kings wameomba po kwa sababu unajua sisi ile Kings ni record label, ni kampuni ya muziki. Kazi yao wao ni kuimba. Sisi ni sports presenters, kazi yetu ni mpira. Na huwezi kuongea mpira sana sana kama hauja practice hata kidogo. Kwa hiyo tuna practice kwa kucheza, tuna practice kwa kufanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo ukiangalia sisi timu yetu wengi ni watu ambao mpira ni maisha yetu ya kila siku. Amri Kiemba anacheza kila siku, Shafi Dauda anacheza kila siku, John Jackson anacheza kila siku. Yaani timu yetu ni ya wachezaji kweli, tunacheza.
John Jackson imo eh?
John Jackson yumo.
Mchezaji.
Mchezaji ingawa ameingia dakika za jioni, lakini ni mchezaji ambaye anaweza akareceive akaachia moja. Farhani Kiamu anacheza kila siku. Kwa hiyo tuna timu ya ushindani. Yes, of course. Kwa hiyo Kings obvious wameomba po.
Okay, mara nyingi sana mashabiki huwa wanawasikia watangazaji wengi kwenye radio, lakini hawajawahi kuona ubunifu wao wakiwa kwenye pitch. Mara nyingi wanaizungumzia soka, lakini licha ya kulionyesha uwanjani. Michuano hii ambayo ipo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, unafikiri inaleta faida gani hasa kwa mashabiki kama hivi tumeona wamejaa na kushuhudia watu ambao wanasikia sauti zao kwenye radio lakini wanaona kwenye pitch?
Kwanza faida zipo mara mbili, naweza nikasema kwa washabiki wanapata faida ya kuwaona watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia direct live, bila kiingilio, bila purukushani zozote. Ni wewe tu ukifika kwenye viwanja vya GSM hapa Mikocheni unawakuta. Lakini pia kumbuka tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wakishafuturu saa 1 mpaka saa 2, kuna muda pale wa kukaa. Unaona bwana, unapokuja kwenye mashindano kama haya unapata sehemu ya exposure, unapata kitu cha tofauti cha kusogeza muda zaidi. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili. Lakini kitu kingine kwa upande wa washiriki, wachezaji wenyewe, ni faida ya kukutana na watu wapya. Unajua hawa watu ambao unawaona, hawa watu wote hawa, nikikwambia asubuhi kutana nao, ni ngumu sana kukutana nao kwa sababu utakutana nao wapi? Kila mtu ana shughuli zake. Lakini mnapokutana kwenye mashindano kama haya ambayo Crown wameanzisha wenzetu, ni jambo zuri kwa sababu mimi nitakutana na wewe mwanangu kutoka PMBet TV, wewe utakutana na mtu kutoka Crown, wa Crown atakutana na mtu kutoka Clouds, wa Clouds atakutana na mtu wa kutoka labda TBC, si ndio bwana? Kwa hiyo mwisho wa siku tunatengeneza network. Wazungu walitengeneza usemi mmoja kwamba your network is your net worth, yani mzunguko wako ndio fedha yako. Kwa hiyo mimi leo hapa nimeondoka na namba kama mbili, huwezi amini. Kuna mtu nimekutana naye tu, bwana tupa, nimekuona bwana hapa kuna kazi inabidi tufanye bwana. Wewe unafanya UMC, tuna kazi yetu bwana, inabidi tufanyie corporate event nini. Kwa hiyo ndio faida hii, mashindano yana faida sana.
Bana, sijaona andiko lako kuhusiana na Jumamosi au andiko uliandika?
This time sijaandika kwa sababu watu wengi sana wameandika, na mimi mara nyingi ni mtu ambao huwa napenda kwenda tofauti, lakini this time nimeamua kwa wiki hii nimeamua kuwa ni shabiki, nimeamua kuwa mtazamaji. Lakini maoni yangu ni kwamba ligi yetu ina unafiki. Ligi yetu ina unafiki, na unafiki unakuja pale ambapo ligi inapoendeshwa ama vitu vinavyosimamiwa na mtu kama mtu au watu kama watu wa kawaida. Kuna kuwa na unafiki kwa sababu unafiki chanzo chake ni mahaba. Watu wana mahaba. Kwa hiyo shida iko hapo. Nadhani kama ningeandika andiko, ninge propose ama ningependekeza ligi yetu itoke kuendeshwa na bodi tu ya ligi ambayo anateuliwa mtu anaomba kazi anafanya hivi, ije kuendeshwa na kampuni kama unavyoona ligi ya Hispania ya La Liga. Ni kampuni ndio inaendesha, kampuni ambayo ipo sokoni Europe. Inajua kwamba tunaendesha hii ligi, sisi tunatakiwa kukuza profile yetu. Wewe timu ukileta ujinga tutakuadhibu kwa mujibu wa kanuni ambazo tumezitengeneza na kanuni ambazo zinasimamiwa na mpira. Kwa hiyo tukifika huko mambo yatakuwa mazuri, lakini so far ni kama kura za ndio na sio kwenye chumba cha bodi ya ligi ama kwenye kamati ya masaa 72. Wajumbe wengi watakaosema ndio, kama ni wa Simba, Simba wameshinda. Wajumbe wa Yanga kama watasema ndio, kama watuko wengi, Yanga wameshinda. Lakini hakuna ule weledi, hakuna zile principle, miongozo, kanuni.
Vitu kama hivyo.
Tupa amekuwa mtu mmoja ambaye sio wa kuficha. Black black, white white. Kwenye dabi hii ambayo kwa mara ya pili tunaona mechi inaahirishwa, timu inaingiza, nyingine haingii, wengine wanaondoka. Katika hawa watu wawili hasa nani mwenye kosa?
Kwa raundi hii naweza kusema Simba kwa mechi kutochezwa, kosa analo bodi ya ligi, kwa sababu Simba alipeleka malalamiko bodi ya ligi. Simba of course ndo alitangaza kutoshiriki mchezo, lakini bado haikutosha kuufuta mchezo. Akapeleka malalamiko bodi ya ligi. Bodi ya ligi ikatoa andiko la kuufuta mchezo, na walipotoa andiko hapo hapo Simba ndo akavunja timu kwamba jamani, tutakutana siku nyingine, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi na Simba wali attempt, baada ya ku attempt bodi ya ligi kupitia kamati yao wakakubali hiyo, wakatembea na upepo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nani ana makosa, kwa sababu Simba ni timu ambayo inaangalia advantage yake. Of course hawajashiriki mazoezi, walikuwa wana uwezo wa kufanya mazoezi katika maeneo mengine, lakini wametingisha, wamekutana na bodi ambayo ni kama kuku ambaye amekatwa kichwa, unaweza kusema hivyo. Hawakutulia kwenye maamuzi. Kwa hiyo wamewapa hiyo loophole, Simba wamepita nayo. Kwa hiyo siwezi kusema nani ana makosa, ila kama Simba wasingetoa andiko lolote au bodi ya ligi wasingetoa andiko lolote, afu Simba wangepita na ule usemi wao kwamba hatutoshiriki, wasishiriki kweli, ningeweza kusema Simba wana makosa, lakini so far bodi ndio ina makosa.
Kwa michezo ambayo imebaki, kuna timu zimebakiza michezo 9, kuna timu zimebakiza michezo 10. Kwa hii sakata unavyoona, kwa experience yako ambayo upo kwa muda mwingi sana kwenye michezo, hii mechi inaweza ikachezwa au inaweza isichezwe?
Hii mechi itachezwa, lakini itachezwa kisiasa. Kuna kiongozi mmoja mkubwa tu wa kisiasa ndio ambaye ataomba hii mechi ichezwe. Kwa namna ambavyo inaonekana na inasemekana, lakini kimsingi Young Africans hawakuwa tayari, lakini wataombwa kwamba bwana, kwa heshima yangu mimi naomba mfike uwanjani na mimi ndo nitakuwa mgeni rasmi siku hiyo. Kwa hiyo watacheza kwa kuona haya, kwa shinikizo, kwa sababu mkubwa akosei na mkubwa akishaomba ameomba. Kwa hiyo itakuwa hivyo, lakini so far mpaka tunarudi mitamboni, Young Africans wamesema hawatocheza mechi nyingine tena, lakini mechi mimi naamini itachezwa kwa sababu ndio misingi ya Tanzania, ndio misingi ya soka la Tanzania. Tumeona watu wakifanya makosa mara kadhaa, lakini inatokea jambo linasahihishwa, watu wanaomba, mambo mengine yanakaa sawa. Kwa hiyo tutaendelea hivyo mpaka pale ambapo tutasema sasa, jamani, kuna mstari huu hapa, mweupe ni mweupe, mweusi ni mweusi.
Nafikiri swali langu la mwisho, kama mechi ile ingeweza kuchezwa kwa performance ambayo tumeona kwa Simba, japokuwa kuna wachezaji wawili ambao tulisikia kwamba wangemiss, Pimpin Kamara pamoja na Che Malone Fondoh ambaye alikuwa na majeruhi, lakini pia kulikuwa kuna zandani ambazo Yusuf Kagoma pamoja na Kibu Dennis wote walikuwa wamepata kimajeruhi pamoja na Shomari Kapombe.
Na Shomari.
Kwa uzito huu, unahisi Young Africans walikuwa wanaenda kuendeleza ubabe kwa ushindi wa mara 5 mfululizo?
Of course ni yani napata ugumu kulizungumzia kwa sababu mimi huwa naongea sana kwenye mistari, kwenye facts. Na naweza nikaongea leo Simba Sports Club akasema wapi tumetangaza kwamba Shomari ameumia, wapi tumetangaza kwamba nani mwingine ameumia. Of course ni vitu ambavyo haviko wazi. Kwa hiyo kama unavizungumza maana yake unazungumza bila facts na no research, no right to speak. Lakini kama kweli hao watu wangekuwa wameumia kiasi hicho, basi mechi ingekuwa ni nzito sana kwa Simba Sports Club, kwa sababu umewazungumzia wachezaji ambao ni core, Pimpin Kamara, unamzungumzia mchezaji kama Shomari Kapombe experienced, unamzungumzia kama mchezaji kama Kibu Dennis, mchezaji ambaye ana spirit kubwa sana, unamzungumzia mchezaji kama Kagoma, wachezaji ambao wana uwezo, wanapambana sana kwa hivi karibuni. Kwa hiyo kama kweli wameumia, basi ulikuwa ni msiba kwa Simba Sports Club, lakini siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu hakuna official statement kwamba tuna majeruhi 1 2 3.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa nondo Tupa Tupa.
Nashukuru sana kaka.